Kwa hiyo wapiga dili ndio walikuwa wameuingilia huu mradi, na sasa hivi wameshindwa na watalegea moja kwa moja, kwa sababu Dangote wamemwona mwenyewe yuko hapa,
Very committed to investing in Tanzania, and will continue to invest here in Tanzania.
na mwezi huo analeta magari 600
600. Yameshaanza.
na yameshaanza kuja,
Ya kwanza yameshafika eh.
Partners in progress. Our job here in Tanzania is to come and create jobs for Tanzanians. And that's why I also disagree with Dangote importing, whether it is clinker, whether it is coal, whether it is gypsum. We will use whatever you have locally.
kwa sababu haingii akilini kwa nchi yoyote inayotaka kujenga viwanda, kutengeneza ajira, muna gypsum na coal au makaa ya mawe ya kuweza kutumika kwa zaidi ya miaka 200, halafu mnakwenda kununua makaa ya mawe nchi nyingine
If it is true, we are very, very unhappy. There is a fight, because even myself, I'm not happy because I've read in so many media stories. If we are very upset investors and we are not happy, there's no way in the midst of all this crisis we'll go ahead and ship 600 trucks.
kwa ajili ya kubeba simenti. Na amezungumza, ninyi wenyewe mmemsikia kwamba hataagiza makaa ya mawe au gypsum kutoka nje.
As we speak today, we have imported 600 brand new trucks to invest more money into Tanzania. And these 600 trucks, between mechanics, engineers, drivers, motorboys, we are talking about creation of another 1,500 jobs.
Halafu makaa ya mawe hapa yanauzwa kwa bei ya chini kuliko makaa ya mawe yanayouzwa kutoka nje. Kwa hiyo yeye mwenyewe amesema kwanza anashangaa, amezungumza kwamba atanunua makaa ya mawe hapa hapa na gypsum atanunua hapa hapa.
Because importing goods that you have here is like actually bringing poverty here and exporting jobs out, and will not be part of it. So I thank you very much, and I thank Mr. President really for his leadership. We have had a lot of issues, and I think this is the right place for us to come, mend fences, and continue to invest not only in cement. And I've given Mr. President my own commitment that we'll continue to invest in Tanzania. The $600 million we first invested in cement.